Mtazamaji, kwenye Kiziba Mkonga na kuregesha nilikoanzia, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Wenyeji wa kijiji cha Ang'orai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wameshangazwa na kisa cha mwanamke mmoja kujifungua mtoto mvulana kisha kumfunika kwa magunia na kumtupa katika shamba la miwa.
Na
Hii ni baada ya mmoja majirani wa eneo hilo Crispinas Etiang ambaye alikuwa ameenda kukata nyasi ya kulisha ng'ombe kumpata mtoto huyo akiwa amewachwa katika shamba la miwa, kisha kupiga kamsa iliyovutia umati wa watu na kumnusuru mtoto huyo, huku ikishukiwa kuwa alikuwa amezaliwa masaa kadhaa kabla ya kupatikana.
nilitoka hapa nikienda kubadilisha ng'ombe huko chini kwa mtoni ili nikatie nepia ndio niwache huko. Nikasikia mtoto akilia kwa miwa ndani. Kidogo tu tukamuona alikuwa amerapiwa na kagunia kamzee hivi, taweli ile kamzee kabisa, alafu akaweka chini ya miwa. Mtoto mwenyewe alikuwa ni mtoto wa siku moja hivi, hakukuwa amekatwa hiyo kitofu. Sasa kuna nyanya alikuja akasema msiwache hivyo, akafunga hiyo kitofu.
Nikamleta hapa nyumbani, nikatafutia nguo za mtoto wangu mdogo, nikamvisha socks. Alafu kulikuwa na mama mwingine hapa mzee akamfunga kitovu.
Aidha, wenyeji hao wamechunguza na kubaini wazazi wa mtoto huyo, huku ikibainika kuwa alikuwa na mzozo wa kindoa, kisha mwanamke huyo akaamua kutekeleza unyama huo.
Sasa kuna mama alikuwa anasuspectiwa hapa kwa kijiji tu hapa karibu, ati alikuwa mimba, na kufikia sasa saa hii ni kama imejulikana ni mtoto ni yeye ndiye alitupa. Kauliza bwanake, ni ukweli unasema hii mali ni yako? Akasema ni yangu, mnisaidie. Sasa tukauliza yeye, shida ilikuwa ni nini? Ati tulikuwa na ugomvi kidogo kwa nyumba.
Kulingana na mwenyekiti wa nyumba kumi katika kijiji hicho Josephine Adungo, mama wa mtoto huyo amekuwa na uhusiano mbaya na majirani, japo amekuwa akificha hali yake ya ujauzito.
Na huyo mwanamke ni jirani yangu. Watoto wengine wawili wa kwanza mimi ndio nilisaidia yeye. Sasa hii mimba ya tatu, huyo mwanamke alikuwa amekosana na mimi, jirani kabisa. Akakosana na mimi, mimi hata sikujua ati yeye ako na mimba. Ni mzuri kukaa na wajirani wanakuonyesha direction ya maneno saa zingine.
Kisa hicho kimekashifiwa vikali na baadhi ya wanawake kutoka kijiji hicho kwa kile wamekitaja kama kinyume na maadili, huku akitoa wito kwa wanawake kupanga uzazi iwapo hawako tayari kuwalea watoto.
Kama akina mama tunahisi vibaya sana. Kama aliona aweza akabeba mtoto angeenda family planning afunge alee watoto wenye ako nao. Juu kama uwezi ukabeba mtoto ni vizuri uende family.
Tungemaliza tu hapo na hapo, juu ni uchungu sana we kubeba mimba mwezi 9 na kwenda kutupa mtoto msituni. Hujui huyo mtoto angeleta baraka gani kwako? Haki ya Mungu, kama angepatikana huyo mama kwa hiyo saa angejua.
Wengine wanatamani watoto zaidi, hata mtu anamalizia mali yake kwa waganga kwa ajili ya kutafuta kuzaa. Mtoto si nguo yenye utaweza omba mtu.
Hata hivyo, afisa afya mashinani katika eneo hilo Lawrence Echakara ameelekeza kidole cha lawama kwa kiwango cha umaskini miongoni mwa wenyeji kuchangia kwa visa kama hivyo.
Huyu mama ukiangalia maisha ya boma yake ni maisha ya uchochole, maisha ile hayana mbele wala nyuma. So huyu ni mama mwenye maisha yake aliona ni maisha magumu yako mbele yake.
Kwa sasa mtoto huyo anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia, huku wazazi wake wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Adungosi. Hii ni ishara kwamba unyama unaotoka wanyama na kuwaingia wanadamu. Na sasa wenyeji wa kijiji hiki cha Ong'aroi wamesalia katika hali ya mshangao na wanatoa wito kwa wahisani kuweza kuweka mikutano ya uhamasisho ili kuweza kufunza wanandoa. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Ong'aroi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Wanasema Waswahili, uchungu wa mwana ujuaye ni mama mzazi. Lakini kipindi cha leo katika maisha tumo na kizazi hiki cha leo, huenda kwamba ule uchungu haupo tena kwenye mzazi. Maisha leo, maisha lele mama, kwamba amewafanya wengi wanaona tayari ule uchungu si uchungu tena, bali kuishi raha mstarehe ni kuishi mwenyewe. Nashukuru sana mwandishi wetu Robert Malala kwa kutusimulia taarifa hiyo.